Ukiona tu imetoka pale unafurahi.
Utaratibu anaweka nani?
Hivyo vitu tunaweza nikavizungumzia kwa upande mwingine kwamba kuifikia jamii ni swala la tofauti katika nchi zetu za ulimwengu wa tatu na kule juu, kwamba kule mtu anaweza akazindua kitabu kwa ndani ya wiki moja ukashangaa nakala milioni 1 au milioni 10 zimeuzika, ni kawaida. Lakini kwetu unazindua kitabu nakala 1,000 unaweza usiziuze.
Sikilize William Ismail. Hivi karibuni Michelle Obama amezindua kitabu chake. Amezunguka karibu majimbo yote ya Marekani. Kona zote za dunia tumemwona akizunguka na kukinadi kitabu chake. Kwa hiyo amewekeza kwenye kukitangaza kitabu, si ndio?
Ndipo nilipokuwa nakuja huko. Kwamba wenzetu hawaishii tu mimi fulani, kwamba nani ananijua? Na hata kama wananijua kile kitu unajua, unaporudia rudia uongo, hata kama ni kitu kibaya, unapokirudia rudia kinaonekana kizuri. Sisi kuja kwenye media kinatusaidia sisi kujua, hata kuna watu wengine walikuwa hawajui kama mimi ni mwandishi, labda tulishakuwa nao mtaani au tunapishana nao, hawajui. Lakini je, tunatumia nguvu gani kutangaza kile kitu? Uzinduzi unafanyika Dar es Salaam, unaweza kukuta redio hata moja haijui, wala haina taarifa za uzinduzi wako, unaishia kwenye social media tu. Arusha hawajui.
Sasa hiyo nayo nani afanye?
Hiyo ni kazi ya mwandishi.
Fanya.
Mwandishi na wale ambao umeungana, na ndio maana nasema tunawafikiaje waandishi, tunawafikiaje wasomaji? Ni sisi waandishi. Tuna jitihada gani? Na ndio maana unakuta hata kwenye swala la uandishi kuna waandishi wengi wakubwa zaidi yetu au ambao wanaweza wakaandika sana zaidi yetu, lakini wanatumia nguvu gani katika jitihada za kuonyesha kile kitu wanachokifanya? Wanatumia njia gani kuonyesha jamii kwamba wao wanaandika? Usikute mimi na vitabu vinne, kuna watu wana miswada hata 20 na ni mizuri kupita maelezo, lakini wanatumia nguvu gani kujionyesha kwenye jamii kwamba wanafanya? Wanapuuza. Unapopuuza wanatokea watu na miswada yao miwili kama sisi mitatu, tunatoka na tunaonekana kwenye jamii na tunafanya kazi. Kwa hiyo sisi bado tuna changamoto ya kwanza ya kujitangaza. Pita mashuleni, pita kwenye taasisi mbalimbali. Mimi napita kila mahali ambapo unahisi kuna watu ambao wananihusu mimi, napita. Mwisho wa siku
mwingine atasema kwamba ni gharama.
Ni gharama ndio. Kila ambacho unakigharamia ndicho kitakachokulipa. Gharama zipo kila mahali. Kama yule ambao anaamka saa 11 akafanya mazoezi ya mpira, hizo ni gharama, hawe hazijui. Mimi ninavyohangaika kwenye media hivi, kwenye vyombo vya habari, kwenye matamasha, napita na vitabu vyangu, ni gharama.